Lakini usiku haulali.
Kweli.
Mlete tu yule kule mwishoni. Wewe nenda, wewe si ushapokea mtoto? Ukikaa hapa nitakupa mtoto mwingine, ondoka. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Atazaa mtoto atamleta hapa tumbariki. Unafanya kazi ya ndani eh?
Ndio.
Ni kazi nzuri naipenda.
Asante.
Hivi nilivyopendeza ni kwa sababu ya kazi ya ndani. Na iheshimu. Wafanyakazi wa ndani, Mungu awabariki. Nyinyi mmekuwa baraka kubwa. Sasa haulali, kuna mavitu vitu manyamanyama, mavitu vitu yanakuja usiku, uelewi, unaamka unaenda mahali ambako hujui, mara mtoni, mara kwenye mlima.
Kweli.
Hii staili. Ndio maana mimi nimesema tutume moto. Hatutaki, tunataka tulale usingizi, malaika watu wapande na kushuka, wapande na kushuka. Hii story, unalala unabakwa, unalala unakimbia, unalala mara uko mtoni. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili aje aziharibu kazi za, sema kwa nguvu, kazi za, na zimeharibika leo hapa. Sasa unampenda Bwana Yesu?
Ndio.
Uko tayari awe mume wako?
Ndio.
Uko tayari eh?
Ndio.
Haya mandoto, haya manyoka, hawa watu wanaokufuata usiku mwisho ni leo. Ha? Na wewe si wataki eh?
Ndio.
Ukisema unawataka mimi naacha waendelee kukukaba. Wataki eh? Inua mikono yako juu.
Ndio.
Moto unapita kwenye hiyo miguu, mlango ambako mnakuja usiku, mnamchukua huyu, mnampeleka kwenye mapango. Sasa hivi ondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bibi uliyeko kijijini unasema huyu ni mjukuu wangu. Rafiki wa bibi, ondoka, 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 na wewe una wajukuu, chukua wa kwako. Katika jina la Yesu, ondoka. Hamtafanikiwa tena kuanzia leo. Kupitia hii miguu, mtu huyu atamcha Bwana. Mtu huyu amefunguliwa. Mashetani fungasha, hamna nafasi tena katika jina la Yesu. Kuna kitu unacho eh? Kuna kadawa unacho, walikwambia ni cha ulinzi, ukilete eh?
Sina.
Kuna kadawa unacho eh?
Hapana.
Ukilete. Kaja na bosi, umekuja na bosi wako hapa?
Hapana.
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Nenda kwenye nguo zako chini sana, kuna ka kitu kapo, ukalete.
Ah.
Kasema nishakumbuka. Pigia Yesu makofi. Maana asipokileta wale wataendelea kuja, wataniambia Nabii Oliver huyu ana kitu chetu. Haleluya. Ukilete lakini amefunguliwa. Unafanya na wewe ndani? Na unafanya ya ndani?
Ndio.
Bosi wako ameanza kuongea maneno mengi kuhusu wewe ili wakurudishe.
Ndio.
Hautorudi. Unasikia eh?
Ndio.
Na mwenyewe hutaki kurudi kijijini kwa sababu unajua utaolewa haraka. Hautorudi. Umesikia unaitwa nani?
Pascalia.
Pascalina.
Ndio.
Wewe ulizaliwa Pasaka, sasa unarudije tena kijijini kuteseka wakati ulizaliwa wakati Yesu anafufuka? Haleluya! Alizaliwa Pasaka, Pascalina, Pasaka au kina Pasco ni Pasaka. Yesu alifufuka na leo amekuja kwenye madhabahu inayofufua. Inua mkono wako juu. Yule dada pale aje tumpe Bwana Yesu eti ili wasimfuate. Njoo dada. Kuna wengine inabidi waokoe kinguvu kwa uokovu wa moto ili wale wasiwafate tena. Nakupa Yesu, uko tayari?
Ndio.
Nakupa Yesu, uko tayari?
Ndio.
Warumi 10:9 inasema hivi. Warumi, wapigieni makofi. Warumi 10:9 inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na Mwokozi na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Unaelewa? Unapotamka Yesu anaingia. Wachawi huwa wanatamka kule, Asioe, asiolewe, asizae, asifanye biashara, huyu ni wetu, sijui nini na nini. Yesu na sisi tunaambiwa ukikiri Yesu ni Bwana, alikufa na akafufuka, Yesu anaingia chwa ndani ya moyo wako. Amen. Kwa hiyo ninapotamka maneno rudie, ili Yesu aingie, wale wachawi hawatakufuata tena. Ukikiri ukaamini, anakuokoa leo. Umeelewa dada? Umeelewa dada? Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, unaokoka. Nataka wao waokoke ili mateso yapungue kwenye maisha yao. Kanisa, nyosha mkono na wamekubali kuokoka. Nimekubali mimi.
Kumfuata Yesu.
Shikaneni mikono.
Nimekubali kumfuata Yesu.
Oh,
Nimekubali kumfuata Yesu.
oh, yes.
Sitarudi, sitarudi,
Nyuma hata iweje,
sitarudi, sitarudi,
nyuma hata waniache
sitarudi, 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 sitarudi.
nyuma. Inua mikono juu. Hata iwe nyuma. Inua mikono yako juu. Hawa hawajamwachia, wataki aokoke. Ondokeni mara moja. Anaokoka leo. Fanya haraka, mashetani ondoka. Ondoka okoke. Bye bye. Unaona wanakataa, unaona hawataki Nabii Oliver mpe Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Ondoka, mwachie. Wanaume kaa nyuma yake basi, acha kushangaa. Ondoka. Tunawasha moto kwenye hicho kichwa kanisa, washa moto. Hawataki aokoke. Moto, moto, ondoka, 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 okoke. Haya, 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 haya. Ondoka, ondoka. Anaokoka leo. Ondoka, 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 ondoka. Anaokoka kwa jina la Yesu. Bye bye. Ondoka, ondoka, okoke. Hataki kuokoka. Ondoka, okoke. Leo tunamchukua, mshangilieni Bwana. Leo Yesu anachukua maisha yako. Uchawi ondoka. Unakufa. Ondoka. Unazikwa. Ondoka, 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 anaokoka leo kwa jina la Yesu. Achilia moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Sema moto. Ondoka, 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 ondoka. Huyu aliyemloga hataki aokoke, lakini anaokoka leo. Lakini anaokoka leo. Mwamba we imara. Bye bye, mwachie. Anaokoka. Uchawi. Haribika. Mwachie, mwachie, mwachie. Ondoka. Ondoka. Bye bye. Ondoka, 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 ondoka. Leo ni mwisho. Pigie Yesu makofi.
Nitajificha maji haya na damu yaliyotoka humu, unisafi na dhambi, unifanya mshindi kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kutii, hayaishi makosa, ndiwe wangu okoa.
Wokovu ambao ninakupatia leo, tangu nilipompa Yesu maisha yangu sikuwahi kurudi nyuma, na wewe hautorudi nyuma katika jina la Yesu. Wageukie watu wale, unawaona wale watu, na wewe Yesu atakutumia kuwavuna watu. Unaona wale watu, na wewe Yesu atakutumia kuwavuna wale watu. Unapompata Yesu leo, maisha yako hayatakuwa kawaida tena. Atakuongoza. Ni mfariji unapokuwa na huzuni.
Ni kiongozi, atakuonyesha kusoma neno la Mungu, atakubatiza kwa Roho wake Mtakatifu. Karama na vipawa alivyoweka Yesu ndani yako vitaingia kwenye utendaji. Pigia Yesu makofi. Tunaenda kuokoka. Uko tayari? Uko tayari kuokoka?
Ndio.
Sijawahi kumwokoa mtu kwa staili hii. Ninaamini Mungu anaenda kufanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Sema Bwana, leo weka makao ndani ya roho yangu. Bwana Yesu, ninakupenda, ninaamini ulikufa na ulifufuka katika wafu. Kuanzia leo mimi ni wako, mimi ni mali yako. Niongoze, nisaidie Bwana, niweze kuendelea na wokovu siku zote za maisha yangu hapa duniani. Na mkataa shetani na ila zake zote na mateso yake yote na dhambi zake zote. Na mkataa shetani, na kataa mizimu, na kataa nguvu ya ukoo katika jina la Yesu. Kuanzia leo mimi ni wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Mshangilieni Bwana Yesu. Baba, asante kwa muujiza wa msichana huyu, uliniokoa katika usichana. Asante kwa sababu mateso, kilio, huzuni, aibu haitokuwa sehemu ya maisha ya mdada huyu. Namfunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, namweka muhuri wa moto na upako wa kinabii, hatoacha wokovu katika jina la Yesu. Macho ya moyo wako kuanzia leo yatiwe nuru. Utasoma neno na kuelewa. Hakuna nguvu ya ukoo itakayopambana na wewe. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tumshangilie. Nimenunuliwa, nimenunuliwa, nimenunuliwa kwa damu ya Yesu.